Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile ametinga katika majengo mapya yaliyojengwa nje kidogo ya manispaa ya Sumbawanga katika kijiji cha Pito kukagua utekelezaji wa agizo lake la kuutaka uongozi wa chuo hicho kuachilia majengo ya awali ya chuo hicho ambayo yanamilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Sumbawanga na kujionea shughuli mbalimbali za kuhama na ukamilishwaji wa baadhi ya majengo yakiwepo majengo ya mabweni ya wavulana wasichana, madarasa, jengo la utawala, nyumba ya mkuu wa chuo, usafi wa mazingira na miundombinu mingine. Akielezea hatua zilizochukuliwa na watendaji wa chuo hicho cha ualimu Sumbawanga, mmoja wa wakufunzi amesema zoezi la kuhamia rasmi liko ukingoni kwa kuwa taratibu zote zimekwisha kamilika.
Tangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya alipotoa agizo la kuhamia eneo la majengo mapya huku site Pito, tumeanza kusogeza vitanda na vitu mbalimbali, lakini kimsingi kesho tutakuwa tumekamilisha uhamiaji katika eneo la ujenzi huo. Kimsingi eneo la kule ni dogo, kwanza majengo yake machakavu na ofisi zake, ukiangalia ofisi zenyewe zimekaa ovyo ovyo, hazikizi kuweka vifaa mbalimbali mle ndani. Tukihamia huku, maana sasa hata tukiwa tunafanya kazi zetu tunafanya kwa uhuru, kwa sababu majengo ni makubwa, vyumba ni vikubwa, kwa kweli tutakuwa ni urahisi katika ufanyikazi wetu. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikubwa katika mkoa wetu wa Rukwa. Tunaomba aendelee kutusaidia kuendelea kutuletea pesa nyingine ili kuendelea kukamilisha majengo yaliyobakia.
Baadhi ya wanachuo waliohamia katika majengo hayo mapya wamesema wamefurahishwa sana na majengo hayo ya kisasa na yenye mazingira mazuri na kuishukuru serikali kwa kuwajengea majengo hayo mazuri, huku wakiomba kuwajengea wigo utakaoongeza kuimarisha ulinzi kwa wanafunzi hasa wa kike.
Kama jinsi tunavyoona mazingira yetu hapa ni tofauti sana na mazingira ya chuo cha Kantalamba kilichokuwepo. Tunaona ofisi zetu za utawala hapa zipo tofauti sana. Pia majengo kama ya jikoni, majengo ya kule yalikuwa yamechakaa sana, yalikuwa hayafai kwa wanachuo namba fulani. Lakini pia maeneo mengi, hata mabweni ya kike na ya kiume yanafaa sana kwa sababu ni makubwa. Maeneo ya kule yalikuwa ni machache sana, watu walikuwa na raha wengi sana, lakini tunaona huku tunaambiwa tunalala watu wanne, ni jambo zuri sana. Hata kwa miundombinu kama tunavyoona hapa, kuna sehemu za kuchomekea chaji, kila mtu ana sehemu yake ya kuchomeka chaji. Pia hata vyooni, mazingira ni mazuri sana.
Majengo mazuri na majengo makubwa ambayo yanaweza kumsaidia mwanafunzi katika kusoma kwake, unaweza kumwezesha mwalimu katika kujisomea. Pia kuna mazingira tulivu sana kama unavyoona. Pia kuna uwepo wa maji, umeme, yani ni sawasawa na ni tofauti na kule Kantalamba tulipotoka. Kwa hiyo mazingira haya ni tulivu na ni mazuri pia kwa ajili ya walimu kujisomea. Mama Samia kwanza, shukrani zangu za dhati ziende kwake kwa sababu anazidi kutenda kazi katika chuo hiki. Aendelee kuhimiza serikali ili izidi kutujengea kuimarisha chuo chetu kiwe kina mazingira mazuri kama unavyoona, bado vingine havijakamilika. Kwa hiyo tunaomba serikali iwe pamoja na sisi kuhakikisha chuo chetu kinakuwa katika hali nzuri.
Chuo tulichotokea, chuo cha Kantalamba, mazingira yake yapo vizuri, lakini kwa wanachuo hayapo vizuri kivile, kwa sababu yapo karibu na mjini. Wasichana anaweza akavamia muda wowote kwa sababu hamna fence. Pia chuo tunachohamia ambacho ni chuo cha Pito kinaweza ikawa salama kwa sababu kwanza hakipo karibu na mjini wala hakina interaction na watu wengine ambao ni wa nje na chuo, kwa sababu wakufunzi wakiwa wanaondoka tunabaki pale si wenyewe, walinzi wenyewe wanakuwa kule getini. Kwa sisi huku wasichana milango mingine, mabweni mengine hayana milango, ila haya naona yote yana milango. Kwa hiyo mimi ninavyoona mkuu wa mkoa au viongozi wote wa mkoa naona amefanya vizuri kuweza kuhamisha chuo kule mjini kukileta huku kijijini. Ingekuwepo uwezekano tungejengewa fence kati ya wanaume na wanawake. Hayapo fence, pia hapo ulinzi. Wanawake tukiwa tunatoka darasani kwenda mabwenini, hawepo ulinzi. Scout wenda atusindikize au walinzi wa chuo watusindikize. Pia na wanaume wakiwa wanashuka mabwenini kwao, awepo ulinzi wa kuwalinda waweze kuwa katika hali ya usalama.
Samia tunamuomba azidi kutuboreshea miundombinu vizuri ya maji, mazingira, michezo kadhalika.
Mazingira ya huku Pito yanaridhisha sana, yanaridhisha vizuri sana, kwa sababu tukijitahidi kutengeneza mazingira Na kutengeneza viunga vyetu vizuri, kupanda miti kwa wingi, hakika mazingira yatapendeza sana.
Kukamilika kwa ujenzi wa majengo mapya ya chuo cha ualimu Sumbawanga na kuhamia kwa wanafunzi katika kijiji cha Pito kutafungua fursa katika kijiji hicho zitakazotokana na mwingiliano wa watu na hivyo mji wa Sumbawanga utapanuka zaidi. Kutoka Sumbawanga, mimi ni Brown Mtawa, Malaika TV.